God Yanga, umekuwa ni moja kati ya watu ambao wako mstari wa mbele kabisa kuliongoza jalamba la wananchi kwenye hizi hamasa ambazo mmekuwa mkizifanya. Pengine malengo yenu ambayo mmejiwekea na sasa hivi kwa jinsi ambavyo unaona mmefanikiwa sehemu gani?
Kwanza tumefanikiwa mahali pakubwa sana kwa sababu kuelekea huu mchezo tulikuwa tunahitaji namna ambavyo wananchi taarifa zitawafikia kwa haraka na kujua kwamba mchezo amekabidhiwa nani, malengo ni yapi, na katika huo mchezo kitu kikubwa ambacho tunakihitaji ni Benjamin Mkapa kujaa kwa 100%. Kwa hiyo maeneo ambayo tumefanya hamasa jana Kariakoo, leo tumeingia Makumbusho, tumefanya hamasa kubwa, watu wameitika. Na wale watu ambao wana uwezo kuingia kwenye mzunguko wakaujaza uwanja. Taarifa zaidi ziwafikie wanayanga ambao wanapaswa kuja kuisapoti klabu yao kwa 100%. Unajua sawa, unaweza ukasema kiingilio free, lakini akaja mtu mwingine akaja kuchafua hali ya hewa, lakini unapowafuata wanayanga wenzako mtaani, jamani, tunakumbushana, tajiri amelipa tiketi za takriban watu 40,000. Wale wengine watanunua wenyewe wa VIP, lakini tajiri kanunua tiketi za mzunguko. Anayewataka ni wanayanga wenzie ndio aliowalipia. Kwa hiyo wanayanga wenzie, mnafikaje? Tushtuane. Siku ya mechi ni tarehe 30. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hizi hamasa ambazo tumezifanya siku mbili na kesho naamini tutakuwa kwenye Temeke huku Tandika, si ndio? Tutakuwa Tandika, tutaenda kulipiga tena jalamba kwa watu wa Temeke. Tuwaamshe na tuwakumbushe wenzetu kwamba tuna mechi tarehe 30, lakini tunahitajika zaidi Benjamin Mkapa, na kubwa zaidi ni Muda Day.
Muda Day. Hapo hapo kwenye Muda Day. Godi, pengine labda
Allahu Akbar.
Yes, Godi hapo umezungumzia.
Nikuingilie kwenye maongezi yako.
Naam, naam.
Hii ni heshima kubwa walioifanya watu wa hapa kwamba adhana inaadhiniwa na sisi sehemu hii ni maeneo mengi popote ishatokea kwenye kifo cha nani sijui cha hayati Magufuli, adhana inapigwa, Mheshimiwa Rais akasimama anasubiri adhana ipigwe. Kwa hiyo ni heshima kubwa, na inshallah baada ya hapa mimi nikaomba dua moyoni, ya Rabbi ij'al Dar es Salaam Young Africans yaumul Jumaa tumkande Mamelodi. Inshallah mnaweza mkaendelea.
Bwana, shukrani sana Fuma.
Amina.
God Yanga, turudi hapa kwa Mudathiri haya. Pengine unaweza kutudokezea kidogo, kuna utaratibu wote ambao Yanga huwa mnaufanya kwa ajili ya kuweza kuwapa wachezaji siku?
Yes, utaratibu ni ule ule katika kuongeza hamasa na kuwaheshimisha wachezaji wetu. Unajua tumeweka hizi siku za wachezaji na tunaona thamani ya wachezaji inavyopatikana kiwanjani. Aziz Ki Day ililipa. Aziz alikuwa kwenye form kubwa, na kwa heshima ile ambayo tumempa Aziz amefeel yuko nyumbani. Yaani pamoja na kwamba ni raia wa kigeni, lakini ule Young Africans umemuingia. Tukaenda na Max Nzengeli Day, ilikuwa ni hatari, yani ndio ilikuwa wanda kweli kweli. Ukija Pacome Day, mchezaji alikuwa na injury, kalazimika kucheza mchezo mgumu, lakini kwa sababu ilikuwa ni heshima kwa ajili ya siku yake, unaona ambavyo alikuwa anapambana timu iweze kupata matokeo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye ule mchezo ambao ulikuwa ni wa Pacome uliweza kutuvusha kuingia robo final. Lakini kuna michezo mingine hapa, Ibrahim Bacca, upambanaji mechi na National Ahli, mechi dume kweli kweli.
Hii mechi ya Mudathir mtoto wa mama Kizimkazi ni heshima kwanza. Tunasherehekea miaka mitatu ya rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amefanya makubwa kwenye michezo. Unajua sisi kama Yanga mashabiki tunaamini kwamba mchango wa mama katika klabu yetu ni mkubwa sana, kwa sababu mama kwa namna ambavyo anawekeza kwenye michezo, yani huyu ni rais namba 1 katika michezo. Ameboresha uwanja wa Benjamin Mkapa kwa bilioni takriban 31. Katika hayo maboresho mama aliweka hamasa katika michezo yetu ya kimataifa. Yani kila goli analinunua kwa fedha zaidi ya milioni 5. Yani hiyo kaifanya msimu uliomalizika sisi tulipata na madunduka walipata, na msimu huu mama kanunua tena magoli kwa namna ambavyo kaongeza motisha kwenye nini, kwenye michezo. Lakini si haba mama kuelekea kwenye AFCON 2027 sisi tumeomba kuongezewa eneo, si ndio shekhe wangu? Tumeomba mama tuongeze eneo kwa ajili ya kujenga uwanja wetu. Mama amekubali, eneo lipo, tumeshaongezewa. Naweza nikasema kwa sababu ukiangalia nafasi ambayo tunayo ya kujenga uwanja ni kubwa zaidi kwenye klabu yetu, na inawezekana AFCON 2027 uwanja wetu ukatumika kwenye mashindano ya kimataifa, si umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni mama namna ambavyo anatuheshimisha. Kwa hiyo na sisi kwenye ile heshima ya miaka mitatu tukamchukua kijana wake kutoka Kizimkazi, tumemuongezea tena heshima baada ya Ibrahim Bacca, kwa sababu huyu mwamba huyu ni mpambanaji. Asikwambie mtu huyu ni mpambanaji. Kuna kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Hiyo siku ni ya upambanaji kuanzia kwa mashabiki mpaka wachezaji wenzetu.
Pengine hakuna mchakato wowote ambao huwa mnaufanya sasa, labda kama kuna kura za ndani kwa ndani kwenye klabu labda zinapigwa, ndio mnakuja na jina ambalo linakuwa ni mchezaji labda kama hivi Muda Day.
Kwa namna ambavyo nilimsikiliza afisa habari wetu, kwa sababu si taarifa tunatoa kwa afisa habari. Afisa habari alitueleza kwamba walienda kambini wakafanya makubaliano na benchi la ufundi, wakaamua kumteua Mudathir Yahya Abbas. Na sisi tunashukuru kwamba sisi kitakacholetwa na klabu yetu sisi ndio tunakipokea, tunaruka nacho. Yaani hata hii mechi ingekuwa labda tunasema ingekuwa Msheli Day, sisi tungeruka na Msheli. Yaani hii mechi hata ingekuwa ni ya Kibwana, sisi tungechuchumaa, tungetembea kwa udogo wa Kibwana au tungenyoa dongo, tungeruka nayo. Kwa hiyo niseme ukweli kwamba alilolisema semaji kwamba walienda wakakubaliana na benchi la ufundi ni muda day, na ukiangalia huu ni muda wetu shekhe. Muda ndio umeshafika wa kuingia nusu fainali, muda ndio umeshafika sisi kuvunja zile rekodi ambazo hazipo hapa. Sasa tueleweke vizuri, isije sisi tukaingia nusu fainali mwingine akabaki, akatokea mtu akasema oh, mimi 1976
Niliingia.
Hatutamuelewa mtu. Kama kuna mtu aliwahi kuingia nusu fainali atuambie kabisa.
Mapema
Sasa hivi hapa leo aseme bwana, kwenye comment hapo, wewe shuka kwenye Mpenja TV, sema bwana, mimi hapa mwaka 1000 au mwaka ule ambao alizaliwa Yesu sisi tuliingia 800 na ngapi wakati Yesu anazaliwa, yani sisi tuliingia nusu fainali, watuambie.
niliingia 76 800 na ngapi ile
Lakini kama bado, sasa huu ndio muda, ndio muda wetu.
mwaka wetu na muda
Yani tunapokuambia muda day ndio huu. Tunataka tuvunje rekodi ya nusu fainali, sababu si ndio wa kwanza kuingia robo fainali ya Champions League ya Afrika 69. Huko nyuma hamna mtu aliwahi. 69 tulianza sisi, tukafuata 70. Si umenielewa? Alafu tukapumzika mpaka 98 ndio tumekuja kucheza mwaka huu. Umenielewa vizuri, ya Champions League ya Afrika. Kwa hiyo hapa tunapozungumzia nusu fainali hajawahi kuingia mtu. Sisi tunataka tuingie nusu fainali ya klabu bingwa. Achana na kombe la shirikisho, klabu bingwa. Kwa hiyo tunataka tuingie kwa sababu si ndo wa kwanza na ndo wakubwa wa nchi. Tunataka tuandike hiyo record, lakini tunapokuambia huu ni muda wetu. Bana, Yanga sasa hivi chini ya Engineer Hersi Said
ndio muda wetu.
Tunaachaje kuwa ndo muda wetu? Chini ya Ghalib Said Mohamed unaachaje kuwa muda wetu? Chini ya Rais kipenzi ambaye kwenye michezo ndo ameshikilia hatamu ya wanamichezo.
Godi, tumalizie na hili. Huko mtaani watani wanasema kwamba mmeweka kiingilio bure, ni kama fungulia dogi, yani fungulia mbwa. Kwako hili umelipokea?
Kwanza niseme inawezekana wanaumia na wanateseka. Hakuna mechi ambayo ni kiingilio bure. Kiingilio bure hiyo mechi haipo. Mechi unayoiona hii ambayo tunaenda kucheza, tiketi amenunua tajiri Ghalib Said Mohamed, kawanunulia wanayanga wenzie ambao wanakaa mzunguko. Hata hayo makolo Ongea. Kuna mengine anarudi mtaani, yanaenda kuomba hela za tiketi kwa wadau, yanaenda kuomba hela za tiketi kwa wadau wenzao, na wanaingia uwanjani. Kwa hiyo sisi katununulia bosi wetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tutajaa uwanja. Hakuna tiketi ya bure. Mzungu huko tajiri kalipa hela yake, huku VIP sisi wengine tunanunua tiketi kama kawaida. Yani mimi ninavyoongea hapa nishakata tiketi yangu ya VIP. Shehe vipi?
Na mimi nishakata tiketi yangu ya VIP tena ninayo.
Hakuna bure.
Kila mtu
Na bado nikwambie, nikupe taarifa. Uwanja wa Benjamin Mkapa tunaulipia ushuru, tunaulipia manispaa, tunalipa sijui VAT ya serikali 18%, tunalipa kila kitu. Hakuna bure, ni kwamba ule uwanja tunaulipia na gharama zake wanachukua, kama ambavyo wao watatozwa Ijumaa na sisi Jumamosi zile gharama tutalipa kama kawaida.
Bwana asante sana.
Hivi umeona kwamba National Ahli wamekuja na mvua? Yaani ukiacha kuja na viazi, mimi nimewaona.
Kuja?
Wamekuja na mvua.
Yaani
Umekuja na mvua?
Wamekuja na mvua yao.
National Ahli, yani wao wamekuja na viazi, wamekuja na mapipa ya maji ya kunywa, wamekuja sijui na chakula, wamekuja, lakini hawajasahau, wamekuja mpaka na mvua yao.
Mvua. Na mvua yao.
Yaani mvua ilionyesha ni kutoka Uarabuni Misri, sio mvua ya Dar. Yaani mimi ni kwa mara kwanza Dar nimeiona mvua ya tofauti.
Lakini sasa watani wanasifika mvua ikinyesha huwa ndo wanapata matokeo.
Kaka, sisi wote wa Tanzania hapa. Mvua ya Dar si hatuijui.
Tunajua.
Mvua ina joto joto.
Inanyeshaje mvua da?
Mvua ya ina joto joto.
Na joto joto tu.
Mvua ya Dar es Salaam ina joto joto. Ila hii mvua ya leo hii ya Uarabuni, yani ya baridi, yani ukikubali kuloa unajua lazima utetemeke.
Kama IC fulani.
Lakini ile mvua da ile unavua na matisheti nini, unatembea hata tumbo wazi, joto.
Joto.
Mvua ina joto. Ila hii mvua ya Uarabuni ilokuja hii imenyesha.
Si mchezo. Tutaona.
Hii mvua ya National Ahli.
Bwana Godi, nikushukuru sana na mzee wangu.
Asante sana.